Sura yako sio ngeni. Hivi tunaweza tukafahamiana?
Sawa. Kwa jina naitwa Zamaradi.
Una jina zuri sana.
Asante. Mimi nilikuwa naomba niende kwa sababu nina haraka, nimemchukua mtoto tangu asubuhi nampeleka kwa mama yake.
Sawa. Kumbe sio mwanao?
Eh, sio wangu.
Mimi nilijua mtoto wako.
Amna, sio wangu.
Mimi nilijua ni mwanao. Ila kuna kitu nilikuwa nakiomba kutoka kwako kama kitawezekana.
Kitu gani?
Nilikuwa natamani siku moja tupate nafasi tukae, na mengi nataka nizungumze na wewe.
Ah. Sawa, haina shida.
Basi itakuwa vizuri sana.
Ngoja niwahi basi.
Asante.
Alaikum hubatina nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yana utamu. Leo kazi mimi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasamu. Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja wananichinja. Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua. Mera dil.
Ingawa ulinikataa, lakini kiukweli mimi nakupenda sana. Isitoshe nafurahi tu kukukuta hapa, maana na jambo nataka kukuambia. Babangu amenitafutia mwanaume, lakini kiukweli mwanaume huyo mimi simpendi kabisa. Akili yangu, mawazo yangu, vyote vinakufikiria wewe tu. Nimegombana sana na baba yangu. Kwa naomba tu nikubalie. Lakini hataki kunielewa. Na mimi huyo mwanaume hata simfikirii. Na sitamani tena kuwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Tafadhali naomba unikubalie tu.
Mke wangu, huyu nani?
Huyu ni kijana wa hapa mtaani kwetu. Kazi yake anabeba taka na analinda pia usiku.
Na hapa kafuata nini?
Pesa yake. Ana shida sana ya pesa.
Yaani mpaka nimeogopa. Hebu angalia ilivyokaa. Au manywele yamekaa vibaya vibaya tu. Vijana wa siku hizi hawaaminiki mke wangu. Twende ndani tukampe hela yake.
Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua. Mera dil dibara ya ahlul mahaba.
Zoni alisema mi mlango ye baba. Hivi ni nani tena mwenye jicho la usta? Nikikumbuka ya zamani nalia nacheka. Oh, maumivu ya penzi yana utamu, yana utamu, ah, yana utamu, oh, maumivu ya penzi yana utamu.
Kijana, mbona unavimba sana wakati umekuja kuchukua pesa yako tu, tena 200 200 tu. Acha dharau kijana, unaongea na mtu mkubwa sana. Shika hela yako hii hapa, nakupa hii pesa. Sitaki kuona ukija kija nyumbani hapa mara kwa mara. Hii ni kwa ajili ya malipo ya mwezi mzima. Chukua, shika pesa hii hapa, chukua nyingine hii hapa. Hii nakupa hii 10,000 hii, ukatoe hizo nywele zako hizo. Siku nyingine ukija hapa nitawafungulia mbwa akushambulie. Chukua pesa tena kununua shati zuri. Shika hii hapa. Sitaki kuona unakuja kuja nyumbani kwangu. Tafuta pesa.
Nateswa na ng'ang'ana, au maumivu ya penzi yana utamu. Leo kazi mi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasamu. Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja wananichinja. Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua.
Mbona ujibu chochote? Ongea basi na mimi.
Mera dil dibara ya ahlul mahaba, mwanzoni alisema mi mlango ye baba.
Sawa, lakini mimi
Hivi ni nani tena mwenye jicho la usta? Nikikumbuka ya zamani nalia nacheka. Oh, maumivu ya penzi yana utamu, yana utamu, ah, yana utamu, oh, maumivu ya penzi yana utamu, ah, yana utamu, oh.
Kilembe, mbona umekuja hapa unalia afu uniambii chochote? Kwani una shida gani?
Dazama yacha tu. Si baba,
Baba amefanya nini?
babangu amenifukuza.
Baba amekufukuza? Ah, hapana Mpelembe. Unajua mimi yule mzee sijamzoea hivyo. Shida ni nini mpaka anakufukuza?
Babangu mimi sijamfanyia chochote, lakini tu tulikuwa katika maongezi, alikuwa akinilazimisha mimi niolewe. Baada ya kumwambia mimi sitaki kuolewa, akanifukuza.
Sasa Mpelembe, kuolewa kwa kweli kuna shida gani?
Alaikum hubatina nateswa nang'ang'ana, au maumivu ya penzi yana utamu.
Hivi unapenda maisha ya uni? Yaani mimi natamani hata angetokea mwanamume akanioa nikakwepana na haya maisha ya uni kabisa.
Leo kazi mi sina na mapenzi hakuna, lanidondoka chozi yanatwabasamu.
Mimi sio kwamba sipendi kuolewa, lakini babangu anataka kunipa mwanaume mimi ambaye simjui, sijawahi kuishi naye, simfahamu, hatuna ukaribu wowote. Sasa mimi anaenda kunioa ili iweje?
Masikini jogo umwamsha mwenyeji mapambazuko, leo mgeni kaja
Na ukizingatia zama, mimi na mwanaume wangu ambaye nampenda.
Ila mimi na imani siku moja pale utakapoolewa na ukaenda mbilini, ndo mwanzo wa kuzoeana na kujuana tabia kila mtu.
wananichinja. Mimi samaki mvuvi alinitega kwa chambo, nilipovuliwa jikoni naungua.
Kwa mbona hilo mbona halina shida kabisa?
Mera dil dibara ya ahlul mahaba, mwanzoni alisema mi mlango ye baba.
Sasa hata sijui nisemaje kidogo. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Hivi ni nani tena mwenye jicho la usta?
Sawa Zama, lakini kwa hali niliyoiona kwa babangu kwa leo, Hawezi akanielewa kabisa.
Nikikumbuka ya zamani
Kikubwa tu dadangu, mi naomba hifadhi tu kwa siku ya leo, alafu kesho tena kuongea na babangu, naamini atanielewa kwa sababu mi ndo mtoto wake pekee niliyebaki.
maumivu ya penzi yana
Sawa, haina shida.
Sawa, nashukuru.
maumivu ya penzi yana utamu.
Unajua ndugu yangu, kuna ile misemo ya Waswahili, unajua ina maana.
Yeah. Yeah. Ndio.
Wanakwambia tembea ujionee, na sio magorofa wala magari.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna vitu kibao vya kuviona.
Yeah.
Lakini katika tembea tembea yangu nimeona kitu kimoja ambacho sijawahi kukiona. Sio kama hakuna kama yeye, yani jinsi alivyo. Yaani nimekutana na msichana, unajua ni mzuri. Cha kwanza mwembamba hivi.
Ah, budi unafagilia kweli mwanangu. Hii. Bora kuniambia wewe mwanamke ushamalizana naye au ndo kwanza unaanza process bwana?
Yaani ndo kama nilivyokuambia, yani nimekutana naye. Kwa hizo prosesi zako nini bado, ila na imani muda wote atakuwepo wangu.
Usichelewe mwanangu, kama vipi wewe pita naye, sagamua kanyaga yule pita hivi, si unajua zile. Si waona tufagiliage vitu kama hivyo, yani amini yani wewe kama vipi umeshamlaiki ushamlavu, sema naye tu.
Ah, mtoto mimi anielewi. Kila ninachomwambia anisikii. Watoto siku hizi sio kwa nini. Nimeshindwa hata la kufanya.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Jambo.
Naona sasa ndio unanirudia. Toka jana umeondoka hapa. Na kuelekeza hutaki hata kunielewa. Haya, umelala wapi? Kwa bwana wako?
Hapana baba.
Hapana, kumbe umelala wapi? Nakuuliza wewe, mbona ujibu?
Mimi siwezi kwenda kulala kwa mwanaume ambaye hajanioa babangu.
Sasa huwezi kulala kwa mwanamume aliyokuoa. Kumbe umelala wapi? Nakuuliza.
Baba, mi naomba tu nisamee mwanao. Jana ilitokea tu mistake, lakini sitarudia tena kufanya hivyo.
Naweza nikakusamea. Nieleze umelala wapi? Alafu nijue jinsi ya kukusamea. Umelala wapi? Hujui eh?
Hamna ndugu yangu. Yaani mimi nimempenda kweli. Yaani yupo hapa. Yaani sina lengo lani nipite naye tu nimchezee. Maana unajua yaani katoto fulani hivi kembamba ana rangi ya chokoleti. Unajua? Afu ni mzuri.
Unataka kuoa?
Eh. Yaani kama itawezekana yani mimi nifanye. Kwa sababu hata kule nilipotoka nimezunguka zunguka kama yeye sijamuona.
Ah, kweli wewe muone umepagawa naye. Du.
Mwenyewe unajua yaani mapenzi ni kitu ambacho cha ajabu sana. Kwa sababu hata siku ya kwanza kukutana naye tu, yaani nimeona kuna kitu kimebadilika kutoka kwangu. Tatizo lako wewe si unapenda ni usalamavi sijui nini, yani mtu unajikuta hata kubadilisha nguo kwako ngumu. Kwa hiyo sio maisha.
Vitu hivyo sifagilii kabisa, yani kila mtu na maisha yake. Yaani akinifuatilia mimi mtu nguo zangu zile zile kila siku, pigo zangu zile zile, anajichelewesha katika maisha yake. Mimi mwezi, mwaka, baridi tu nakuwa na nguo hiyo kauka nikuvaa cheni kangushone.
Baridi sasa ila nini? Kama vipi mimi nataka niingie geto hapo. Unajua tokea nitoke katika mihangaiko yangu leo mchana sijauona.
Da.
Tunaondoka tunaondoka kama huko baba.
Da, sema kweli mwanangu mwenyewe nimelila ili nani maji ya chai ili naona linanikwangua kweli mwanangu kwenye tumbo. Mwenyewe hata sielewi kama vitu katoe dongo baridi.
Baridi na tunapitia hapo nachukua samaki kabisa maisha.
Naenda.
Poa basi.
Baba, mi nilala huko kwa shoga yangu Zama.
Sasa hivi umekuwa wewe mtoto. Kwa nini unanizidi kunisumbua wewe? Alivyokufa mamako basi kila kitu kimekuwa tabu tu. Sipendi kukuona unajua.
Babangu, mi naomba tu nisamehe. Jana ilitokea mistake tu, lakini sitarudia tena babangu kuwa na hasira kiasi kile.
Ninachokwambia hivi, kwanza unanisumbua. Huu ni muda wa ibada sasa hivi. Ni saa 10 sasa hivi.
Nondoka zangu msikitini. Nikirudi hapa nisije nikaukuta. Tunaelewana? Mbavu mkubwa.
Baba. Baba.
Yananiumiza.
Wewe tulia. Tulia lako sasa hivi afu chini polo pochi. Kimya kimya kwa pochi. Alafu sikia. Alafu kutoka hapa kama tulivyoonana kimya kimya au vipi?